Makueni.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Mpango wa kuzihamisha familia 800 kutoka ardhi ya Isulu huko Ikolomani kwenye kaunti ya Kakamega umesababisha makabiliano yaliyosababisha vifo, huku viongozi wakishtumu serikali kwa kusukuma mradi huo wa mabilioni ya pesa bila mashauriano sahihi wala fidia ya haki. Viongozi hao pia wameitaka serikali kuanzisha mji mpya wa Ikolomani kwa jina Gold City. Grace Ng'ang'a anaripoti.
Baadhi ya viongozi kutoka ukanda wa magharibi mwa Kenya wanaopinga kwa dhati mpango wa kuhamisha wakazi wa Isulu Ikolomani ili kutoa nafasi kwa uchimbaji wa dhahabu, wakisema serikali inasonga mbele bila mpango madhubuti na umakini wa fidia.
We, the leaders of Western, have not been consulted speaks volumes to not only the attitude of the government, but the intention. The intention is to walk away with this gold.
The government has got its tendency of getting a few people who purported to be representing the entire community and saying that we consulted.
Wasiwasi wao uliongezeka baada ya watu wanne kufariki kufuatia makabiliano kati ya polisi na wakazi. Vurugu hizo zilianza wakati mvutano ulipoongezeka kuhusu mpango wa kuchukua ardhi kwa ajili ya uchimbaji mkubwa wa dhahabu.
Leave even this Ashanti gold, the actual owners are people in government. That's why you saw the excessive use of force against unarmed citizens of this Republic of Kenya because we want to advance the interests of a foreign company.
Viongozi hao wameshinikiza kuanzishwa mji mpya wa Gold City, wakisema mradi huo utasaidia kukabiliana na changamoto za kimazingira ambazo zimekuwa zikiathiri jamii za eneo hilo kwa miaka mingi.
The Gold City will create residences where the people will move to, and then there will be open cast mining that is not a threat to anybody else.
Kiini cha utata huu ni pendekezo la fidia ya shilingi bilioni 3 ambayo viongozi wanasema haiambatani na thamani halisi ya ardhi wala ukubwa wa athari.
You go and sell the land on the market in the Ikolomani. They're not talking about the wealth behind that land. That's why the wealth beneath is almost 700 billion, but they give people only 3 billion shillings. That's the biggest problem that we have. We believe even this Ashanti gold, the actual owners are people in government. That's why you saw the excessive use of force against unarmed citizens of this Republic of Kenya because we want to advance the interests of a foreign company.
Ni wazi kuwa kilichowahi kusifiwa kama ugunduzi mkubwa wa madini ya dhahabu yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 683 katika kaunti ya Kakamega kinaanza kufunikwa na machafuko yanayoendelea kuongezeka. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tusonge mbele. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo